Kwa majina mimi naitwa James Hamisi Yami. Hapa niko hapa Kamanga Bismarck area. Mimi ni mwenyekiti wa eneo hili, tuliunda umoja wetu, so mimi ni mwenyekiti wa hapa kwa ajili ya utunzaji wa bustani yetu hii, japokuwa imeathirika kidogo na maji na nini. Kwa hiyo sisi jukumu letu hapa kubwa ni utunzaji wa eneo hili, pia na usimamizi kwa namna moja au nyingine, kucheki usalama, usafi na mengineyo. Hapo mwanzo ile eneo lilikuwa ni eneo la wazi. Halmashauri ya jiji ikawa imetoa tenda kwa bwana mmoja anaitwa Magige, sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu. Kwa hiyo wakafanya gap filling ya eneo, wakatengeneza bustani, baadaye ikachukuliwa na mtu mwingine kwa ajili ya utunzaji. Mpaka hapa sasa tulipofikia iko chini ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Tunashukuru ushirikiano ni mkubwa kwenye kila jambo. Kikubwa tunachopenda, eneo letu lina jiwe la historia ya Mwanza. Hii ni icon ya Mwanza. Ukichunguza kwenye noti yetu ya shilingi 1000 utaona picha hili jiwe kama kielelezo thabiti cha Mwanza. Hili jiwe lina maajabu yake. Ukiangalia kwenye kitako pale unaweza ukasema tetemeko la ardhi likitokea linaanguka kesho, lakini since the world is building by the God until now tunaliona bado linaendelea kuishi. Kwa hiyo hapo kale kidogo kabla ya wakoloni kufika, hii ilikuwa ni sehemu ya kufanya ibada kwa makabila ya Kisukuma, Wazinza ambao ndio wako pembezoni mwa ziwa Victoria. Kwa hiyo Wasukuma walikuwa wanatoka maeneo yale machifu sasa tunazungumzia, watoke Ilemela, watoke Kisesa, watoke wapi, walikuwa wanakuja eneo nyuma hapa ya mlima panaitwa Kapigi Kapondo enzi hizo, kama eneo la kufanya mikutano. Baada ya hapo wanarudi wanafika Bismarck hapa, wanafanya ibada zao, wanafanya matambiko, wachinje wanyama wa kutegwa ama wa kufugwa, then waendelee na majukumu yao mengine. Sasa ilipofikia kipindi cha ukoloni, tulitawaliwa na Wajerumani, Waingereza, ila Wajerumani ndio waliacha kama rimakabo yao kuita Bismarck. Kwa nini Bismarck? Waliweka sanamu ya Otto von Bismarck. Ukichunguza pale nyuma unaweza ukaona kama kuna vyuma vyuma viko pale nyuma. Palikuwa na sanamu ya kansela wa Ujerumani Bwana Otto von Bismarck. Baadaye wanakuja kutawala Waingereza, waliiondoa ile sanamu pale ya Otto von Bismarck. Sasa na wenyewe wakafanya rimakabo yao kwenye ziwa kuliita Victoria, ambaye alikuwa ni malkia wa Uingereza kwa kipindi hicho, mama yake na Elizabeth, bibi yake na huyu Prince Charles wa sasa. So kwenye historia fupi ya ziwa, ziwa letu hili lina ukubwa wa square kilomita 70,000, almost 70,000, maana yake ni 69,700 kama na 60. Kwenye coverage area Tanzania sisi tuna zaidi ya asilimia 46 ya ziwa. Sio lirefu sana kwenda chini, ni sehemu ndefu zaidi ni mita 84. Aina ya samaki hapa tuna sangara ambao ni implant fish, sio original. Tuna sato ambao ndio nyumbani kwao. Then tuna dagaa ambao wanasambazwa Tanzania nzima almost. Lakini tuna samaki hawa species, local species, samaki asilia kama ningu, gogogo, changu, vile visamaki vidogo vidogo tunavyo ambavyo sio kwa ukubwa huo. Nafikiri jambo lingine, ziwa hili lina mamba pia ambao ni Nile crocodile, tuseme ni mamba ambao ni giant, ni wakubwa. Pia kuna baadhi ya maeneo kule kuna viboko. Nje ya hivyo kuna wadudu wengine wa kwenye maji kama nyoka wa kwenye maji, kenge na viumbe hai vingine kwenye maji. Yamebeba viumbe vingi tunasema kushinda kwenye ardhi. Kwa hiyo ndege mbalimbali tunao.
Kuna bata maji, komoranti, tuna hawa wavuvi wa samaki, ndege kama wale pied kingfisher, ndege wengine wengi, egret, heron, blackhead heron. Kwa hiyo tuna species nyingi. Kwa kifupi mpaka hapo, historia fupi ya ziwa iko hivyo. Historia ya Bismarck ipo hivyo. Before Bismarck ilikuwa inaitwa Baraka Stone. Shughuli huku za kiuchumi kwenye ziwa kuna uvuvi, usafirishaji kwa 90%. Uvuvi ni asilimia kubwa. Ukienda Mwaloni soko la samaki kule utaona wamama wengi wamekuwa engaged kwenye issue ya dagaa, kwa sababu soko letu la Mwaloni ni East and Central Africa sana sana kwa samaki ambao ni wakavu. Tunazungumzia dagaa wakavu, tunazungumzia sangara waliokaushwa kwa chumvi, kwa moshi. Ile ndio soko kuu. Lakini pia tuna masoko mengine ambayo yanategemea mazao ya uvuvi kutoka kwenye ziwa hili. Ukienda Chato soko lipo, Bukoba, maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye swala la uchumi kwa upande wa kanda ya ziwa, naonelea ndo limebeba uchumi mkubwa zaidi, alafu labda ifate dhahabu. Tunapokea watalii tofauti tofauti wa mataifa tofauti tofauti. Kipindi cha utalii, season ya utalii tuseme kuanzia mwezi wa 7 tarehe 15 mpaka mwezi wa 10, mngefika hapa mngekuta magrupu makubwa ya watalii wanaokuja kwa ajili ya kupata historia na kuona maajabu ya ziwa letu. Pia tunajishughulisha na utalii wa ziwani. Tuna boti zinazobeba watalii wa ndani na wa nje, aidha kuwapeleka kisiwa cha Saa Nane, lakini tuna zile sport fishing na pia tuna boat cruising, kuzunguka kwenye maji kuangalia mandhari na vilivyomo. Kwa hiyo kwenye ishu ya uchumi tunaweza tukaona umuhimu wa ziwa, umuhimu wa jiwe, na lina engage watu wengi. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana, usilale ndani, toka, fanya kile ambacho unakiona. Sasa hivi kuna issue hata ya kuokota tu makopo. Ziwa linabeba uchafu, mwisho wa siku unasukumwa na upepo, unakuja huku, plastiki zinaletwa nyingi. Hiyo pia na yenyewe ni fursa, watu wanachukua wanaenda kufanya mambo mengine. Ushauri wangu mkubwa kwa Watanzania, tuvipende vya kwetu, tuvilinde kwa uchungu wa hali ya juu, tuthamini tulichonacho. Watu wanatoka Ulaya wanakuja kwa ajili ya hili jiwe, lakini sasa je, tunalitunza liendelee kuwa endelevu kwa vizazi vinavyokuja, generation zinazokuja? Yaani hilo ndio swali kubwa na la msingi. Kwa hiyo ushauri mkubwa, tufanye utalii endelevu kwa ajili ya vizazi vya sasa hivi na vya baadaye. Watu waje waone, washiriki kwenye uchangiaji wa utunzaji mkubwa hasa hasa wa mazingira. Sasa hivi tuna tatizo kubwa mno la plastiki. Uzalishaji wa plastiki ni mkubwa mpaka kupita kipimo. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya uharibifu mkubwa wa mazingira. Tukiweza kufanya recycling vizuri ya plastiki, naamini hata miaka 1000 mbele bado watu watafaidi uwepo wa Ziwa Victoria, watafaidi uwepo wa Bismarck, watafaidi na hata garden, mapumziko na shughuli nyingine mbalimbali. Huo ndo ushauri wangu kwa wananchi na serikali pia, tukitunze kile tulichonacho. Kwa hiyo karibuni sana eneo letu hili la Bismarck Kamanga.